Kuna siku moja kwanza mwambie ankali anajua neno joto fulani, anajua joto fulani.
Haezi tambua.
Joto fulani ni gani ile jamani?
Yeye nadhani joto ya kawaida hii ya hali ya anga hii.
Yes.
Joto fulani ankali, ushawahi kusikia bwana mahali fulani kuko na mpenzi wako yuko na mtu mwingine?
Joto jembamba. Si fulani tu. Joto jembamba jamani.
Hiyo uitwaga joto fulani. Sasa siku moja kama saizi hapo, super No Idea studio, upate message imeingia kwa simu hapo sasa hivi, bwana, tumeona manzi yako ipo guest fulani, emfanya haraka uje.
Yes. Ndio. Yes.
Unakata hii simu. Kwa hiyo joto fulani bwana limenikumba mara mbili. Hii ni mara moja nimewaambia, yes, imenikumba mara mbili. Na pia hata huyo bro wangu ambaye alikuwa amenicheka likuja likamkumba na yeye.
Oh.
Labda nikupe mfano. Kufuli unaifahamu?
Yeah, najua kufuli.
Ile inayofunga mlango, ile inatumia kufungia mlango.
Naielewa kabisa. Naielewa kabisa.
Mwanaume ni funguo, mwanamke kufuli. Kufuli inayofunguliwa na funguo nyingi ina thamani?
Hamna.
Haina.
Si haina?
Eh.
Funguo inayofungua kufuli nyingi,
Iko na thamani.
basi tuishie hapo.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Bwana DOG.
Na.
Najua leo ni siku ya umbea. Halo.
Niambie kaka.
Safi.
Mnaendeleaje?
Tupo vizuri, tupo ndani ya studio kama kawaida.
Mnaendelea poa kabisa.
Kabisa, sijui nyinyi.
Sisi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
High choice.
High Choice iko poa kama No Idea ilivyokuwa poa kabisa.
Safi kabisa, safi kabisa.
Fresh.
Na pia tunamshukuru Mungu inaenda vizuri, No Idea inaenda vizuri kabisa kabisa, watu wanaipokea. Ilivyoanza na sasa hivi ni tofauti na ina tofauti mkubwa sana.
Kweli eh?
Kabisa.
Hongereni sana kwa ubunifu, hongereni sana.
Ubunifu aina mingi.
Ubunifu upo wa design nyingi sana.
Kweli kabisa. Leo Jumatano una kipi pale High Choice?
Leo ni siku ya Jumatano, leo ni siku ya Uswahili. Yaani leo watu wameenda wamevaa misuli na vest nyeupe na bagarashia.
Hatari. Misuli yangu ile ya kijani.
Wanapiga misuli. Ehe, ile ile.
Sema sasa hii kitambi imetoka ndugu yangu, nikivaa vesti itaanguka yote.
Haiwezi bana, unafunga vizuri bro.
Ai, tumbo itakuwa kubwa, watu watashangaa.
Haiwezi. Nakaa mbona unaonaga nani yule nani msanii nani yule Doto Magari yule anafunga msuli. Watu wengi wanafunga msuli. Ni vile tu namna wanavyofunga basi.
Safi kabisa, safi kabisa. Sasa tumekutafuta utuambie. Ulisema jana kuna kitu inakuwasha kweli kweli, unataka tupokee na wasikilizaji pia wasikie, wafurahie.
Kijana wetu Zuberi wanamtambua sana jo.
Unajua umeona jinsi mlivyokuwa mnasukuma No Idea inavyosukuma vizuri hivyo.
Ndio.
Yaani inavyoenda vizuri na nyinyi mlivyokuwa vizuri saizi nasikia ankali hapo anatabasamu hivyo, hii yuko vizuri yani kiufupi, si ndio?
Ndio.
Nyuma yake kuna mtu au kuna watu kati yenu nyinyi ambao wanafanya nyinyi mkawa sawa.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Umenielewa eh?
Kabisa.
Sasa kuna siku ambayo mimi ilinitokea kitu fulani ambacho nilijua kumbe kuna mtu, mimi ninaweza nikawa sawa ila kuna mtu anasababisha mimi kuwa sawa au kutokuwa sawa. Kwenye pita pita zangu au kwenye maisha yangu ambayo nimesogea, Nilikutana na vingi sana, vingi vingi, na watu wa familia ya No Idea itavifahamu vitu vingi, pia watajifunza, pia watafurahi kuhusu hivyo vitu.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Yaani na ndio maana nikasema saizi mkopoa hapo. Mbona kuna muda wananiambia ankali hivi ankali hivi.
Ndio.
Nikaona kwamba labda kuna kitu ambako bado, lakini ili mradi mpaka mtu ukae sawa, usogee kwa namna moja ama nyingine, ufanye kazi yako vizuri. Kuna mtu ambaye amefanya je, amekuweka sawa au upo sawa kiakili, kuna mtu amesababisha pia.
Kweli?
Kabisa.
Kuna siku moja kwanza mwambie ankali anajua neno joto fulani, anajua joto fulani.
Haezi tambua.
Joto fulani ni gani ile jamani?
Yeye anadhani joto ya kawaida hii ya hali ya anga hii.
Yes.
Joto fulani, ankali ushawahi kusikia bwana mahali fulani kuko na mpenzi wako yuko na mtu mwingine?
Joto jembamba. Si fulani tu. Joto jembamba jamani.
Hiyo uitwaga joto fulani. Sasa siku moja nilikuwa off, sipo kazini, nilikuwa Dar es Salaam. Nilikuwa kwa bro wangu mmoja hivi. Nilikuwa na manzi mmoja hivi, kwa niko naye kwa muda mwingi sana. Sasa ile kukaa naye kwa muda mwingi, yeye ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye kila mmoja akimuona anamhitaji, yani kila mwanaume akimuona anamhitaji. Sasa kuwa naye mimi kwa muda mwingi kukanifanya nikaona kwamba kumbe ni rahisi na hawezi kutoka kwangu, yani nikajipa ufalume wa moja kwa moja.
Yeah.
Hali ya kuwa si mwanamke ambaye nimemuoa kabisa. Ni mtu ambaye natoka naye. Sasa siku moja niko kwa bro mmoja hivi napiga piga story, akaniambia bwana njoo nifuate, niko sehemu fulani, nipo na wenzangu. Alikuwa na dada yake pamoja na dada yake alikuwa na mtu wake. Njoo nichukue. Nikamwambia bwana mimi si utanipata hapa tu, utanipitia hapa, twende home.
Yes.
Bwana njoo nichukue. Utanipata hapa bwana. Yule manzi akatoka huko alikokuwa ametoka. Akanipitia pale, bwana twende. Bwana mimi kuna kitu bado nasubiria kwa bro hapo, wewe tangulia. Nitakupata home.
Yes.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Akili yangu inaniambia si nitaenda nitampata nyumbani. Sasa kumbe kabla ya kufika njiani akasema nina stress huyu mtu yani ananisubiri ananisumbua sana. Naambia nimetoka, naambia nifuate, hataki hapa tena, naambia nikupitie. Bado hajashuka kuja kunichukua hapa. Tukaenda nyumbani. Hem, tupiteni sehemu twende tukalewe.
Yes.
Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa nina kwangu ambako sky nakaa kwa boss.
Yes.
Na yule dada pia alikuwa yule mwanamke pia alikuwa na dada yake hapo jirani karibu na boss. Kwa hiyo alikuwa mimi sometime natoroka kwa boss naenda kulala kwa dada yake na huyo mwanamke.
Tabia mbaya sana.
Sasa yani hizo ubunifu nimeanzaga kitambo bro.
Kijana mbunifu.
Basi siku moja nikatoka pale, natoka nampigia simu, simu hapokei. Nampigia simu dada yake, bwana umemwona mtu fulani, umemwona mdogo wako, anasema tupo naye, lakini amenuna sana, ameukasirikia sana. Nikasema na ujeuri fulani sana kichwani mwangu mimi. Nikasema wacha tu bana. Mimi najua dada yake wapi anaweka funguo, nikaenda kuchukua funguo pale kwa dada yake. Nikaingia ndani, nikakaa hapo sebuleni, nikasema si watakuja tu. Mimi sio mtu wa ulevi, situmii kilevi cha aina yoyote. Acha tu nikae hapa nipige maji yangu hapa ndani, watanikuta hapa. Nimekaa watu hawaji, nimekaa watu hawaji. Nikasema acha twende kwenye chumba ambacho huwaga ndo nalaga mimi na yeye hapo kwa dada yake. Atanikuta. Nimekaa, napiga simu hapokei. Napiga simu hapokei. Hii inakuwaje sasa? Mwisho wa siku dada yake anarudi na yule boyfriend wake. Yeye simpati. Hapo ameelewa. Nauliza nyie, yule mwenzenu yuko wapi? Anasema tumemwacha huko. Mmemwacha?
Mmemwacha wapi sasa?
Mm.
Anasema tumemwacha huko. Nikimpigia simu apokee. Haya, naambia mmemwacha wapi? Nikatoka, nikachukua bodaboda nikatoka, nikaenda sehemu ambayo wamemwacha, sikumkuta. Nikipiga simu apokei. Hey! Huwezi amini bro.
Eh.
Sijaimdharau yule dada yake. Nikarudi pale kwa dada yake nikaongea maneno ambayo ni mabaya sana. Natetemeka, natetemeka.
Jasho.
Sasa jasho linatoka. Hapo bado jasho halianza kutoka. Unajua kuna ile jasho la utulivu la kujifikiria na jasho linatoka.
Eh.
Hapo na ile hasira bado jasho lile la joto fulani bado halijaanza.
Yes.
Yes, basi nikapiga simu pale apokee, nikampiga simu, nikabidi nimpigie simu bro ambaye nilikuwa nimekaa kwake muda ule mchana wakati ananitafuta yule mwanamke.
Mm.
Ambaye bwana bro, nampigia simu huyu mtu hapatikani, yani apokei simu zangu.
Mm.
Apokei simu, ngoja basi, kwa sababu yule bro alikuwa ana namba zake, akampigia.
Ah.
Akasema bwana hata mimi anipokelee simu.
Mhm.
Wewe cha kufanya nenda tu nyumbani ukapumzike. Sasa nikasema kulala hapa ambako nilikuwa nalala naye hapo kwa dada yake siwezi. Moyo unaniuma sana, nashindwa. Nikatoka.
Mm.
Ikabidi nitoke niende kwa boss. Nikaenda pale kwa boss, nikaingia zangu ndani kwa boss bro, ankali.
Mm. Eh.
Kuna swimming, sijui kuna gym, sijui kuna bar humo ndani.
Eh.
Yaani kuko full, unachotaka humo ndani unapata.
Eh.
Mimi nikaingia ndani.
Mm.
Nimeingia chumbani.
Mm.
Mbona na sweat? Washa AC. Nikawasha. Lakini mbona bado na sweat, moyo yani mwili wangu hauko
Malaria nini? Typhoid?
Na shida nini? Na shida gani?
Eh.
Basi nikatoka nje nikapiga simu kwa huyo bro ambaye nilikuwa nimeshinda kwake mchana. Nikamwambia kaka, bwana kuna kitu au nina shida naona, yani mwili wangu una shida ghafla.
Mm. Mm.
Shida gani? Nikamwambia ni ndio tukapata hiyo neno joto fulani. Nikamwambia mwili wangu unahisi joto sana. Na ndani nimewasha AC na huku ninakokuwa nilikuwa naishi Dar es Salaam Mbweni, hiyo sehemu ina baridi sana.
Eh.
Mbona hii sehemu ina baridi lakini pia nimewasha AC lakini mwili wangu yani nikiwasha AC ya baridi yani nahisi tofauti kama mtu ambaye yani sipo sawa kabisa.
Ni kama unachomeka.
Akasema siku uko na swimming hapo.
Mm.
Jaribu kuogelea. Bro, nilioga. Nimeoga nikaingia tena chumbani.
Eh. Eh.
Sasa nikikaa hivi, unajua kuna ile mtu ambaye unawaza kitu afu hutaki uiwaze.
Mm. Mm.
Unataka kuipotezea kichwani hivi.
Mm.
Akili yangu ikawa nasema, sasa huyu mtu saizi apokee simu yangu.
Mm.
Wanafanya nini mpaka apokee simu?
Hey. Ah, namna gani? Network kama nini?
Network.
Halo.
Hey.
Eh.
Nemes ameanza kusumbua tena. Nemes huyo bana. Basi nikasema shida ni nini?
Mm. Mm.
Mbona napitia changamoto ya design hii bro? Yani kuanzia saa ilikuwa kama saa 6 hivi na madakika kwenda saa 7 huko.
Mm. Mm.
Yaani nikikaa nikitafakari saizi wanafanya nini? Unajua shida ya mtu wako kuwa na mtu mwingine,
Mm. Eh.
yaani sina nini sana, lakini unatafakari saizi inakuwaje saizi, kwani kinachoendelea ni nini huko?
Eh. Ni kama kwamba anampea zile style ambazo ananipea mimi ama nini?
Bwana, ulijua anafanya kama mimi au
Eh. Eh.
Na unajuaga mtu akipewaga kwa siku moja au mtu ambaye kama alikuwa anamsumbua siku nyingi afu akaja akampea, wale watu wanakuwaga ni wakora sana kwenye hiyo shughuli.
Wanajituma sana.
Mbali na kujituma, anafanyaga ukorofi wa namna ambao wewe hata hujawahi kuufanya.
Uko
Unakuja
ile itafanya mwanamke wako abadilishe fikra zake.
kabisa. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaniumiza kichwa. Yaani nasema sasa kuko na staili gani huko?
Eh. Eh.
Kinachoendelea ni nini?
Eh.
Yaani nikawa natafakari, nikatafakari sana kiukweli.
Mm.
Asubuhi yake
Mm.
Nimefika asubuhi nikasema acha niibukie kazini kwangu kwanza, alafu nikaekae. Ikishafika saa 9 niende kazini kwake niende kuona ameingia basi hata kazini. Unanielewa?
Nakuelewa.
Nimefika kazini. Na watu wafanyakazi wananisalimia, habari Mr. Zuberi, habari Mr. Zuberi. Nifika tu nikapaki gari. Nikaingia hapo ofisini. Yaani wakasema kwani unaumwa? Nikasema bora umwe. Utaenda hospital. Utasema naumwa nipimeni. Sasa hata nikienda hospitali nitasema naumwa nini?
Uko na pressure, jasho fulani hivi.
Ni nakwambia ile kitu Mungu aliweza.
Joto fulani.
Ile kitu Mungu aliweza kutuweka.
Ni gani?
Ni hiyo joto fulani. Ile joto inatokeaga wapi?
Linakusumbua wiki mzima.
Bro, sasa nikatoka hapo kazini nikasema wacha bana kazini ni vile nimezoea mazingira na nini. Nikatoka nikaenda kukaa kwenye mwembe fulani hapo opposite na ofisi yangu. Nipigwe na baridi. Akapita yule bro kwenye pikipiki akanikuta nimeshika mashavu, mdogo wangu mimi. Akasema mdogo wangu una shida gani?
Inakuvunja zaidi. Hiyo ndio inakumaliza sana.
Nikasema hapa bwana acha. Watu wanavyonipita pita hivi kunisalimia hata bado sikai poa. Nikaenda kumsubiri ofisini kwao. Mtu anaingia shifti ya saa 9. Ina maana saa 8:30 anafika hapo, anapiga briefing na vitu vingine na kuandaa na kupiga setup ya kazi yake. Sasa basi imefika saa 8. Imefika saa 8:30 kwenye briefing. Simuoni.
Ameolewa nini nitajuaje?
Huyu hii imekuwaje? Mbona sielewi? Ikabidi sasa mimi nikave nafasi ya meneja pale sehemu ile. Kabisa. Kuna mtu fulani hajafika hadi saa hizi, hata kwenye briefing bado hajaingia, imekaa.
Kuna mtu ako absent.
Watu yuko wapi? Hadi saa hizi matroni unafuatilia kwa wafanyakazi wako.
Kumbe ni wewe inakusumbua. Wao wasumbui.
Kumbe ni mimi inanisumbua. Sasa najiuliza, jamaa ameamua ipige hadi mchana.
Alibakishi. Anajituma sana.
Nikasema au mwamba alijituma sana, manzi yangu imechoka kiasi hicho mpaka anashindwa kuingia kazini.
Hiyo ni kali.
Kuwa sawa, hakuingia kazini saa 1. Saa 1 ananipigia simu, sikuokotaga simu, nilikaaga kama wiki sikuokotaga simu. Kwa hiyo nikajifunza.
Umekasirika?
Mimi najeuri sana, sikuokotaga simu ni wiki nzima. Alikuja hapo akaongea akafanya nini, lakini moyo umemsamehe. Lakini kichwa kinajiuliza, siku ile walikuwa wanafanya nini?
Hiyo huwezi kumsamehe, labda usisahau.
Na ujue ujinga wa ile issue, hata ikaja siku nyingine akaja akakupatia, unasema siku alikuwa anafanya nini?
Unaanza ku imagine.
Yani ilikuwaje? Ilinitoa sana.
Itakuwa ni kama ule jamaa alijituma sana kunishinda au vipi?
Ilinitoa sana kwenye kazi. Au inakuwaje? Unajua najiulizaga hizo.
Alafu baadaye ulijua nini kilitokea?
Ilinitoa sana kwenye Sasa baadaye anakuja kuniambia bana, mimi nilirudi asubuhi. Nikamwambia umerudi kwa asubuhi, ananionyesha picha bana, mimi nirudi asubuhi kwa dada. Nikamwambia kama umerudi asubuhi kwa dada, kwa nini wewe ulishindwa kufika hata kazini kama ulirudi asubuhi? Anasema mimi jana ulinikera sana, nilitoka nikaenda kwa rafiki yangu, kwa rafiki yako. Nikaona mbona kama ni uongo ambao unatengenezwa. Unajua mtu anatengeneza. Mbona ni uongo ambao kama unatengenezwa. Kwa hiyo mimi sikutaka tena kumjaji yeye alikuwa wapi, ila kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza, nitatoa vipi akilini au moyoni mwangu kile kitendo ambacho alinifanyia?
Ni ngumu sana.
Ni ngumu kuitoa akilini. Kwa hiyo nikajifunza ndani ya wiki ile ambayo sikuwa sawa kabisa, nikajifunza kwamba watu tupo na ila kuna kitu ambacho kinatufanya tuwe sawa. Mara nyingi tukiwa nacho kwa muda mwingi tunashindwa kukitambua uwepo wake.
Kweli kweli.
Yani tunashindwa kutambua uwepo kwamba unajua kweli mamanzo na mambo mengi na nini, lakini ukimpata yule ambaye anaweza akakuweka sawa au anakuandaa vizuri, unaenda job nini hivyo, mambo zako zinaenda. Yani ni yeye amechukua nafasi kubwa, lakini uwe tu ofisini kama saizi hapo. Super No Idea studio.
Yes.
Upate message imeingia kwa simu hapo sasa hivi.
Yes.
Bwana, tumeona manzi yako ipo guest fulani, mfanya haraka uje. Unakata hisi.
Unakata haraka, unakimbia unaenda huko.
Unakata au hata kama utashindwa kukata utaonesha yule unasema ushupavu na nini, utashindwa kukata, lakini hautokuwa sawa kama ulivyokuwa sasa hivi.
Utaanza kufikiria sana.
Utaanza kuwaza, kwani sasa hizi ni gani huko? Ni vipi? Imekuwaje?
Kabisa.
Kwa hiyo yani tuna tukiwa na watu wazuri inatufanya tuwe vizuri zaidi.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Inatufanya tuwe vizuri zaidi. Kwa hiyo joto fulani bwana limenikumba mara mbili. Hii ni mara moja nimewaambia, yes, imenikumba mara mbili. Na pia hata huyo bro wangu ambaye alikuwa amenicheka lilikuja likamkumba na yeye.
Oh.
Kipindi kinachofuata nitataja sasa ya bro wangu. Sasa ilikuwa bora ya kwangu. Ya kwangu mimi si hiyo nilipata tu hivyo. Hiyo ya bro ndio ilikuwa kiboko. Ankali. Hiyo ya bro. Yeye alinicheka sana, wewe ni mtoto mdogo, hizi mambo sisi. Nikamwambia bana, mapenzi bana. Mapenzi acha tu. Yaani hayanaga mkubwa mdogo.
Mapenzi hisia.
Ila omba tu usipatwe na kile kibaya. Unajua bro, unavyosikia kwamba watu sijui wamefanya nini, huyu sijui kampiga mtu au amemuua mtu nini. Yaani mapenzi acha kabisa.
Kweli kabisa. Mapenzi ni noma.
Na mimi najiuliza kwa nini afundishwe shuleni?
Hata Alikiba aliimba huo wimbo akasema mapenzi na run dunia.
Mapenzi na run dunia.
Shuleni watafunza nini kuhusu mapenzi? Hata wenyewe walimu inawachanganya.
Wanapata joto fulani, hata matajiri.
Unapata mwalimu amenoki mwanafunzi.
Ila na ankali.
Yes.
Ingefundishwa shuleni kidogo ingesaidia, kwa sababu ni kitu ambacho kila mwanadamu ataenda kukikuta mbele kwenye maisha yake.
Yes.
Yaani ni kila mwanadamu anaenda, ni mwanamke mwanaume anakuja kukikuta mbele kwenye maisha yake. Kwa nini hakukiweka?
Lakini wanaume ndio huumia sana ndugu yangu. Au wewe unaona vipi?
Kwenye mapenzi?
Kwenye mapenzi wanaume huumia sana.
Bro, wanaume huumia, lakini bro, wanawake hupitia changamoto sana.
Kama gani?
Mimi nakwambia wanaume wanawake. Wanawake hupitia changamoto kwa sababu mwanamke, unajua mwanaume anaweza akasema kulipiza kwamba akatoka akaenda kwa mtu mwingine hivyo hivyo. Mwanaume kwa ni malaya kwa namna moja, kwa upande wake hainani sana. Yaani mwanaume, hakuna mwanaume malaya. Ila mwanamke yupo malaya. Mwanaume akienda, nakwambia Mwanaume akienda kutoka na mtu mwingine inamuongezea, lakini mwanamke akitoka na watu yaani ni mfano wa kufuri.
Ndio.
Labda nikupe mfano wa kufuri, unaifahamu?
Yeye najua kufuli.
Ile inayofunga mlango ile inatumika kufungia mlango.
Naielewa kabisa. Naielewa kabisa.
Mwanaume ni funguo. Mwanamke kufuli. Kufuli inayofunguliwa na funguo nyingi ina thamani?
Hamna.
Haina.
Si haina?
Eh.
Funguo inafungua kufuli nyingi.
Iko na thamani.
Basi tuishie hapo.
Ama umeimaliza vizuri sana Zuberi.
Bana we.
No.
Salimia watu wa High Choice sana.
Bana, nimeshawaweka kikao, nimewaambia wanajua ujio wenu. Karibuni sana Tanzania.
Wanajua kabisa Pacome anarudi.
Wanajua kabisa Pacome anarudi, wanasema tutampokea Pacome vizuri. Tutaani basi sitaki wewe mwambie ankali ajipange tu vizuri.
Haina issue baba.
Mimi mwenyewe nishajipanga.
Umeshajipanga?
Wakati tu ndio bado.
Tunasubiri gari hapa, ni mwendo wa kuijaza tu mafuta. Mkisema bwana tunakuja, tunaipiga gari mafuta ya kutosha, ni kuzunguka kufanya vitu. Yaani mpaka mtasema basi.
Kabisa.
Kabisa. Yaani naombea Mungu ufike salama.
Unajua nilipitia pale Before uende.
Yes.
Niliongea pale, niliingia pale nikazurura kidogo kwa page ya High Choice. Naona mnafanya kazi nzuri sana.
TikTok.
TikTok naona mnatesa ajabu. Nitakuja huko.
Bado, bado.
Unajua nakuanga dancer.
Acha basi, acha basi ankali bana.
Safi, safi.
Karibu sana, karibu sana.
Haya.
Safi baba.
Karibu uone kanga moja. Kangamoko unajua?
Niliona kangamoko, sijui niyo niliona TikTok kama ni gani.
Kangamoko iko hapo. Kangamoko utaona hapo.
Niliona mdada fulani hivi ananengua kabisa. Ni kama ana mfupa kiunoni.
Kuna mtu anamwagia maji kwa juu.
Haya.
Haya ndugu yangu, watu wanapiga sana hapa.
Safi, safi.
Haya.
Ladies and gentlemen, huyo ni kijana wetu kutoka TZ, anaitwa aje?
Zuberi Magimbi.
Zuberi Magimbi siku zote.
Akiwa pale High Choice.
Akiwa pale High Choice.
High Choice iko sehemu inajulikana kama Boma la Ng'ombe. Mkoa wa Moshi.
Mkoa wa Moshi.
Ukiwa hivi Kilimanjaro hii hapa.
Bana, nikishatoka Tanzania hamtaamini ni mimi. Hii Kiswahili ya bara hii naongea hapa. Mimi nitakuwa nimebadilika kabisa. Mimi Mswahili mimi. Mimi Mswahili nikitoka huko tashangaa sana.
Unarudi ukiwa Mswahili.
Mswahili kabisa.
Safi jo.
Sijui tufanyaje?
Break.
Tumalize hii umbea, au sio?
Break.
Tunawaambiaje ukimaliza bro? What you say? Oriti.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.